Siku ya tano baada ya shule kufunguliwa kufuatia hofu ambayo ingali imetanda eneo la Mai Mahiu baada ya janga la mafuriko kuuawa ama kuua zaidi ya watu 60. Aidha, walimu wameelezea wazazi wengi wanaathirika katika mafuriko hayo, hali ambayo imefanya vigumu wao kukimu mahitaji ya wanafunzi ikiwemo karo. George Kayesi na mengi zaidi.
Siku 5 tangu shule kufunguliwa nchini, ari ya elimu ya zaidi ya wanafunzi 2000 eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, lililokumbwa na janga la mafuriko yaliyochukua maisha ya watu 60 iko taabani. Hadi sasa wanafunzi hao hawajaripoti shuleni kwa mwanzo wa muhula wa pili, maelezo kuhusu walipo yakiwa finyu.
Wakati hili janga lilitokea, wanafunzi wengi hawajaweza kurudi shuleni. Wale tumepokea hawajafika 1000. Jana walikuwa wamefika 800. Kwa hivyo ni watoto wengi hawajarudi shuleni. Tunajua haya wameathirika kwa sababu wengi wao ndugu zao, wazazi wao waliangamia kwa maji.
Bado kuna hofu huenda wanafunzi wengine chungu zima watarejea shuleni kutokana na kiwango kikubwa cha athari ya mafuriko.
Watoto wetu wameathirika sana kwa sababu wengi vitabu vyao, uniform yao, kila kitu ambacho walikuwa wamebeba, bagi ya shule, wanakuja bila. Kwa hivyo wako na shida kubwa. Wengine ukienda darasani unauliza mwanafunzi, nani anakaa hapa, anasema ni fulani yule ambaye nyumba yao ilibebwa na wazazi wao wakafa. Mwingine unamuuliza, unasikia anakuambia fulani aliaga.
Watoto bado hawajarudi shule kwa sababu kila kitu ilikuwa imebebwa na maji, kuanzia uniform, vitabu, vyombo ya kupikia, na bado hatujapata hizo zote.
Ndani ya wasiwasi huo kuna shinikizo la kuwataka wahisani zaidi kujitokeza na kutoa msaada utakaokuwa wenye manufaa kwa waathiriwa katika safari ya kurejelea maisha yao ya hapo awali.
Kuna watoto ambao wamekuja, tumefungua milango kwa sababu ya watoto wale ambao walikuwa wanasoma katika private schools. Na kwa sababu sasa mzazi hana nguvu na pengine hata mzazi ameaga, tumefungua milango, wamekuja hapa na wanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo tunaomba hata dawati ambazo hawa ambao wanakuja watakalia.
Wakihesabu hasara ya uharibifu uliotokea kufuatia ghadhabu ya maji ya mafuriko yenye hamaki, kilichosalia ni serikali kuchukua jukumu la kuhakikisha kila mwanafunzi nchini anapata fursa sawa ya masomo ya muhula wa pili. George Kayesi, Look Up TV.